Kuna siku nilikuwa nimeenda kwa shopping kwa supermarket fulani. So nikafanya shopping yangu, kila kitu nikamaliza. Sasa si niende sasa ni pale kwa counter niende nikalipe. Sasa watu wamejaa kwa line, nikaambia huyo worker mmoja wa hiyo super aninini anivukishe kwa line. So alikuwa tu msichana, a young lady, kamsichana tu kadogo. Akaniambia sawa, kuja, kuja tuende. So tukaenda. So the girl aliambianga huyo mama mwenye alikuwanga ni yeye ndiye anaenda next kulipa, akamwambia, "Excuse me, unaweza muonea huruma huyu?" Niko like, "Kai, ati kunionea huruma?" Nikanyamaza tu. Yaani nilisikia roho yangu kamba imetoka kidogo. Huyo mama akaniangalia, akasmile, akaniambia, "It's okay." Nikamwambia thank you. Nikasmile na nikamwambia thank you. So nilivyoenda hapo kwa counter, nikaongea na huyo mwenye alikuwa ananiserve. Nikamwambia, by the way, unaweza consider kuwa na express counter kwa sababu hamna express counter hapa, of which itakuwa inaserve watu wenye wako na disability, maybe wazee, watu wagonjwa, wenye wako na mimba, unaona vitu kama hizo. Instead ya kuja hapa mi naambiwa ati nionee huruma. Si eti kwamba sitaki kuona, sitaki, yani this is just a disability. Si eti kwamba ati niko mgonjwa ndio mtu anionee huruma. No, it's just a disability. So ukiconsider kuwa na express counter, sitakuwa na hizo vitu zenye na counter nazo ati kuambiwa muonee huruma ndio aserviwe. No. No. Asanteni, sina la kuamba.